Na mbali na hayo ni kwamba waziri wa ulinzi Aden Duale anasema kuwa KDF iko macho kwa shughuli zozote ambazo kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab wanaweza kutekeleza kufuatia mvua kubwa inaendelea kunyesha. Duale alisema ni muhimu kudumisha kwa usalama na kutahadhari haswa kuelekea msimu wa sherehe. Duale alikuwa akizungumza kwa Garissa alipokagua kazi na kukarabati sehemu zilizosombwa na maji za barabara ya Garissa Nairobi na barabara ya Garissa Wajir.
There are 38 counties which has been affected by El Nino, where people have been displaced, where a number of Kenyans have been affected, where deaths have occurred, where infrastructure has been affected greatly, particularly road infrastructure, and where the health sector is also affected with the emergency of waterborne diseases. This morning we want to confirm and we want to thank first the Ministry of Roads, led by my colleague Honorable Murkomen, and the whole leadership of KeNHA for doing an amazing job on the main highways from Nairobi to Garissa, Garissa to Wajir, Wajir to Mandera, and Moyale to Mandera. These were very, very critical sections for the movement of people, goods and service, and for relief distribution. So the road between Garissa and Nairobi since yesterday is passable. They have fixed the road between Garissa, Madogo and Bura, which the cabinet and the president has allocated, and food distribution has started. For the first time, we have over 14 trucks here loaded with relief food, rice and beans.